ACC amesema aliweza kufanya hayo. We shall smoke them out.
Muungano wa wanabodaboda nchini ukiongozwa na rais wao Kelvin Mbadi sasa umepinga vikali mswada uliopelekwa bungeni na kuleta mageuzi ya sheria kwenye sekta ya bodaboda na seneta wa Kakamega Boni Khalwale. Wanabodaboda hao wanasema kwamba ni mswada wa kuwakandamiza. Wakizungumza baada ya kufika mbele ya kamati ya bunge la usafiri kujadili mswada huo, Mbadi amesema kwamba wanabodaboda watapinga mswada huo kwa kuwa wanasema ni wa kuwanyang'anya hela wanabodaboda ambao mapato yao ni madogo mno, na sasa wanataka pia bunge kuwajumuisha katika mabadiliko yote yanayofanyika kwenye sekta hiyo.
Sisi kama washikadau tunakubali sekta iko na matatizo, iko na matatizo mengi, lakini haya matatizo hayawezi suluhishwa na zile sheria ambazo zinakandamiza ule mtu wa chini, ule bodaboda wa chini. Tunasema matatizo yapo, na sisi kama viongozi tuko tayari kufanya na serikali kazi, kufanya na viongozi wote, kuleta sheria ambazo zitakuwa ni za kuendeleza sekta, si sheria za kukandamiza sekta. Matatizo yapo na tuko tayari kutengeneza. Na pia tumeanza safari, tuko na safari ambayo tumefanya muda mrefu. Kwa saa hizi ukienda ukigongwa na gari, hautaona watu wanakuja kukupiga kama kitambo, hata kuja kuchoma gari yako. Hiyo inamaanisha kwamba kuna vitu ambazo tumetengeneza katika hii sekta kama viongozi, kama bodaboda, ambazo zinaleta change tukishirikiana na serikali. Lakini sheria ambazo zinakuja kukandamiza mtu wa bodaboda, hizo ndio tumekataa. Tunataka sheria ambayo itakuwa ya kuinua maisha ya mtu wa bodaboda. Hii sheria ukiangalia ni ya kuchukua pesa kwa mifuko ya bodaboda. Kwa maana unalipa karibu services kama tatu. Ujiregister kwa sacco utalipa, uregister kwa board utalipa, ulipe NTSA renewal ya driving license, ulipe county revenue. Hizo zote ni taxes kama nne kwa mtu maskini wa bodaboda pale chini. Hiyo ndio tumesema sisi hatutaki.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu wahudumu wa bodaboda.